Bila shaka naongea na Nai. Karibu sana, hapa ni Elly Media. Sasa nataka kidogo tupe ripoti huko kwenye treni, si upo kwenye treni?
God is great, tuko vizuri.
Vizuri, kwanza hongera sana kwa kupata nafasi. Vipi Diamond alivyokutaja kwamba utakuwa kati ya wale watu ambao utaambatana nao kwenda naye Kigoma, ulijisikiaje Nai?
Nimejisikia vizuri kwa sababu sio kila na, yani ni special, kitu special, unajua kufanya kitu special na ya
Ni kitu yeye ni kitu kikubwa. Sasa hapo kwenye treni tumeona video nyingi zinaonyesha baadhi ya watu wapo kama kapo, tumemuona Diamond yuko na Tanasha. Vipi kwa upande wako kutokuwa na Moni Central Zone imekuaffect vipi?
Na mimi hawezi kuniacha kitu kitu. Kwa hiyo siwezi kuongelea mambo ya mapenzi mapenzi.
Vibe, baadhi ya watu tumeona wanaamsha vibe hapo, marafiki zako akina Gigy Money, vipi kwa upande wako?
Wanaweka vibe wapi?
Yaani tumeona vitu fulani hivi, yani kama entertainment ndani ya treni. Kwa upande wako bado?
Ipo kwenye treni, mimi sijui kama yupo.
Naam?
Lakini yupo kwenye treni, sijui wewe ndo kwanza ananiambia, mimi I don't know.
Kwamba
Sijui
sorry,
kama yupo kwenye treni.
Ambaruru.
Vibe fresh, ya mwezi.
Vizuri. Sasa watu wa Kigoma wategemee nini kutoka kwa Nai?
Ategemea vitu vingi kutoka kwa wasanii wengi ambao hapo wanaenda huko, sio mimi tu. Sio watu wengi.
Vipi, tunafahamu sasa hivi Nai unafanya biashara nini, masuala ya fashion na stylish, kuna kitu ambacho umeandalia Kigoma kutokana na upande wako wa pili wa biashara?
Yeah, nimeandalia losheni, sabuni, nimeandalia vitu vya urembo vingi.
Kwa hiyo wakae mkao wa kula wewe.
Wanataka kufanya makeup siku ya leo wanaweza wakaja pia.
Watakupata vipi sasa, kwa sababu labda kuna watu ambao watatamani kufanya kazi na wewe, biashara tofauti.
Namba zangu nimeweka kwenye akaunti yangu ya Instagram, namba za biashara, kwa wataziona.
Vizuri sana. Sasa Nai kama Nai, neno ambalo unaweza kumwambia Diamond Platnumz kuelekea miaka 10, kwa sababu Diamond ni mtu ambaye amefanya mziki uweze kutambulika vizuri, na wewe upo kwenye industry ya mavideo vixen. Neno la kumwambia Diamond?
Yaani Diamond tunampenda na tunaendelea kumwombea aendelee kufanya vizuri.
Ndio.
Kwa hiyo no more, yani fresh.
Industry yenu ya mavideo vixen, kwa sababu Diamond tayari kafanya miaka 10 na wewe video vixen labda tutegemee naye utaweza kufanya labda maybe miaka 5 ndani ya video vixen industry.
Sijajua tutafikiria.
Na asante sana kwa time yako Nai, tutaendelea kupeana update mnavyoelekea safarini kwenda Kigoma.
Asante pia, asante.
Karibu sana Elly Media.
Asante.
Haya.
Another beautiful day. Karibu sana mtazamaji wa Elly Media. Hiyo ripoti ya Nai ni kati ya zile ripoti ambazo tumekuwa tukikuletea katika hii safari ya kwenda Kigoma. Tutazidi kupata updates tofauti tofauti kutoka kwa wale watu ambao wapo safarini kwenda Kigoma. Muda si mrefu tutampigia simu Diamond Platnumz kuweza kupata ripoti kutoka kwake. Bana, karibu sana na ukae karibu na Elly Media kwa sababu tutakuletea updates zote ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye treni, ndio that. Na tunashukuru sana kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unazidi kutufuatilia. Kikubwa kabisa kule kwenye treni mambo ni mengi na muda ni mchache. Natumai kabisa umeshaweza kuona video zile ambazo zinaendelea kwenye treni ni jinsi gani watu wako na vibe kubwa kule kuelekea Kigoma kwenye miaka 10 ya mnyama mkali Diamond Platnumz. Ifahamike kabisa kwamba Diamond Platnumz alianza mziki wake mwaka 2009 alipotoka na wimbo wake wa Kamwambie. Kamwambie ilifanyika chini ya Sharobaro Records na mnyama mkali Bob Junior, lakini na video ikaja ikafanywa na mtu mzima Adam Juma all the way from Next Level Entertainment. Kile kitu kilienda poa kabisa na Diamond Platnumz milango yake iliweza kufunguka kutokana kwamba Diamond Platnumz ndani ya miaka 10 amekuwa akifanya mambo makubwa tu, yani hajawahi kukosea. Moja kati ya vitu ambavyo Diamond Platnumz amevifanya katika mziki wa Bongo Flava ni kuwafungulia milango vijana kwa upande wa ajira pamoja na kuwaaminisha kwamba kila kitu kinawezekana. Ebana, baadhi ya vitu ambavyo Diamond Platnumz licha ya kwamba sasa hivi anaenda kufanya miaka 10 kule Kigoma alikozaliwa, moja ya vitu ambavyo Aliweza kuvifanya na sasa hivi vinaonekana ni kama vile aliwafungulia milango vijana wengine, ni pale kuonesha upendo wa dhati kwa mama mzazi. Bana, wasanii siku za nyuma walikuwa kwanza wanaonekana ni wauni na hawakuwa na uwezo wa kutembea na mama zao kwenda nao kwenye matamasha au kuweza kuexpose maisha ya mama zao kwenye maisha yao halisi. Lakini Diamond Platnumz alipoingia katika game akaweza kupata umaarufu, aliweza kuapprove wrong wale watu ambao hawaamini katika kuwapenda mama zao na kuwafanya wawe proud. Bana, ni jinsi gani tumeona ndani ya miaka 10 Diamond Platnumz ameweza kumfanya mama yake Mama Dangote aweze kuonekana ni mtu ambaye anajivunia kumzaa Diamond Platnumz, na sasa hivi tunakuwa tunaona yale mafanikio ya mwanae the way ambavyo anaenjoy. Kwa hiyo imekuwa kama vile kawafungulia milango wasanii wengine, na tunaona wasanii sasa hivi wanaanza kuwajali mama zao na kuweza kuexpose mama zao katika mitandao ya kijamii na kuwafanya mama zao waweze kuwaenjoy kwa vile ambavyo wanavifanya. Moja tena ya matukio ambayo Diamond amewahi kuyafanya ni pale ambapo Diamond alimpa Mzee Ngurumo gari mwaka 2013. Ikumbuke kabisa Mzee Ngurumo ni mkongwe wa muziki wa dansi hapa Tanzania. Sasa Mzee Ngurumo alitangaza kuacha muziki wa bongo, muziki ambao amekuwa akiufanya, na akasema kwamba maishani mwake hajawahi kumiliki hata kigari hata kidogo. Lakini kitu ambacho kilifanyika ni kwamba Diamond Platnumz aliamua kuvunja ukimya na kumchukulia Mzee Ngurumo gari jipya na kuweza kumkabidhi ile siku ambayo alikuwa akizindua video yake kali kuwahi kutokea katika muziki wa Bongo Flava ambayo ilikuwa inafanyika kama My Number One. Bana, vitu ni vingi kwa sababu Diamond Platnumz kaleta tuzo tofauti tofauti hapa nyumbani, kafanya mambo makubwa, kakutana na watu wakubwa, kafanya collab kubwa. Kwa hiyo hii miaka inavyokuwa ikisherekewa, ni vizuri kabisa Watanzania wote kwa ujumla tusimame, kwa sababu hii hapa ni miaka ya kusherekea miaka 10 ya mapinduzi ya Bongo Flava. Kitu kikubwa ambacho amekifanya ni kushika mkono vijana katika muziki wa Bongo Flava. Tuliona mwaka 2015 anamshika mkono Harmonize au Konde Boy all the way from Konde Music Worldwide, na akamtengeneza akawa ni kijana ambaye muziki wake ukaingia kwenye ramani, Watanzania wakaweza kumuelewa na dunia nzima ikaweza kumuelewa. This time around tunamuona Konde Boy anapiga hela, yeye kama yeye anatengeneza brand yake na maisha mengine yanakuwa yanaendelea. Amemshika mkono Rayvanny, tumeweza kumuona analeta BET, tuzo kubwa kabisa duniani, analeta Tanzania, kitu ambacho ni kikubwa. Na muda huu yuko kwenye treni anaelekea Kigoma. Diamond Platnumz amekagua miradi tofauti tofauti ambayo ameifanya Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli, lakini vile vile tumeweza kupokea ripoti kutoka kwa Nai ambaye alikuwa ni mpenzi wake Moni Centrozone, ameshindwa kuongelea yeye kutokuwa na Moni Centrozone imemuaffect vipi kwenye treni, kutokana kwamba tumemwona Diamond Platnumz akiwa na Tanasha. Tunafahamu Diamond Platnumz amekuwa na mahusiano na wasichana tofauti tofauti, lakini kwa upande wa Tanasha imekuwa ni tofauti. Ameonekana kukaa karibu sana na Tanasha tofauti na wale wasichana ambao alikuwa nao siku za nyuma. Lakini kikubwa kabisa Watanzania waweza kwenda mbali na kumpongeza Diamond Platnumz kwa ubunifu ambao ameutumia wa kukodi treni kwa ajili ya kwenda na wale watu ambao wanaamini wana mchango mkubwa katika muziki wa Bongo Flava au ambao wana mchango mkubwa katika muziki wake na kwenda nao kule alikozaliwa ili aweze ku make sense pale ambapo atakuwa akiadhimisha miaka 10 katika muziki wake, na ni kitu ambacho ni kikubwa kiukweli ukilinganisha na yale mambo ambayo ameyafanya katika muziki wa Bongo Flava. Ni anastahili kuadhimisha hii miaka 10 ndani ya muziki wa Bongo Flava kwa ukubwa kama alivyoiandaa. Kwa ripoti ambavyo naye amesema sasa hivi wamefika Kahama. Ikumbuke kabisa kwamba TRL waliwahi kutangaza kwamba safari ya kutoka Dar es Salaam mpaka Kigoma ni urefu wa kilomita 800 na kwa treni itatumia muda kuanzia masaa 40 hadi masaa 48, kitu ambacho si cha kawaida. Na maana walianza safari jana siku ya tarehe 28 asubuhi saa 12, wanategemewa kufika kule Kigoma leo usiku. Moja kati ya vitu ambavyo wasichana wa Dar es Salaam au wasichana ambao ni maarufu sasa hivi wameweza kuvifanya na ambavyo vinaonekana ni vizuri katika jamii ni kuanzisha biashara zao tofauti tofauti. Tumepiga story na Nai, lakini anakuambia licha kwamba anaenda Kigoma kwenda kucelebrate miaka 10 ya Diamond, ameingia upande wa pili wa biashara ambapo anasema watu wa Kigoma kawaandalia baadhi ya bidhaa zake ambazo amekuwa akiziuza.
Kwa hiyo ni vizuri tuende kwenye Instagram ya Nai Official tuweze kukopi zile namba ambazo amekuwa akifanyia biashara, tuweze kumsupport mdada wa watu, ili mwisho wa siku tusije tukawa watu wa kwanza kuweza kumtukana katika mitandao ya kijamii kwamba hana maendeleo, wakati sisi hatujamsupport kwa chochote. Bana, tumsupport Nai kwa ujumla kabisa katika kile kitu ambacho amekuwa akikifanya na zile kazi ambazo amekuwa akizifanya, kwa sababu Nai ni mdada ambaye anajituma, anafanya mambo tofauti tofauti na ni mtu mwenye ushirikiano mkubwa na wale wasanii wenzake au mavideo vixen na industry kwa ujumla na wale watu ambao amekuwa akifanya nao kazi. Bana, Watanzania wengi wamemsifia Diamond kwa hiki kikubwa ambacho amekifanya. Mimi najua una maoni, utaweza kuniwekea maoni yako katika hili kuhusiana na hii 10 za Diamond Platnumz, na usisahau kulike, kushare pamoja na kusubscribe katika channel yetu. Boom shaka.